Mambo shosti yangu. Nakwambia mwenzangu nina ubuyu.
Niambie maana kila siku ubuyu.
Na hapa nilipo nakwambia nikereketa roho.
Yaani kila siku ushubu. Niambie.
Usiwanielewa tena. Mwambie sijui mwenzangu jana nikapelekwa out.
Na nani tena?
Uuliza swali ulizajibu.
Bongo.
Bongo nakwambia kanipeleka out. Cha maada cha kunileta hapo kukupa uno ubuyu. Napelekwa kwenye familia yake.
Yaani juzi juzi tayari malengo pelekana out.
Aya. Ukichelewa chelewa utamkuta mwana si wako my friend. Ah. Ukichelewa chelewa utamkuta mwana si wako.
Haya ndio vizuri kama pale kwa ndo ukweni haya.
Kapagawa yule. Ha.
Niko pagawa si ndio?
Wauliza swali za jibu.
Naweza tena jibu lake.
Ndio hivyo sasa, napelekwa na kupeleka cha mwisho. Mwanzo mwenyewe kitembea naye niko huko. Sielewa tena ile. Ha. Halo, twende zetu.
Haya.
Hebu tupumzike hapa nikuulize. Hivi ule mkoba wewe uliona kweli ama maneno yako? Unajua mimi sikuelewi.
Dada, ule mkoba ulinitokea, yani kunitokea hivi. Nashangaa kizunguzungu, yani kichwa, yani kidogo. Dada, ule mkoba uko kweli, mkoba bado uko. Sasa dada, uniamini ama nakwambia ule mkoba yani ile naenda hivi naenda mkoba shao kanitokezea.
Shida yako wasuasua wewe.
Nakwambia kizunguzungu. Sio kusuasua, ule mkoba uko kweli dada. Fatu ndio uchukue ule mkoba.
Mimi nilikwambia mkoba kaka tuachane nao. Mkoba nilikabidhiwa mimi na mkoba niliamua kuachana nao. Mbona hutaki kuachana nao kakangu? Kwani wewe una shida gani kaka?
Tatizo lako mkoba ulipewa ukauweka. Ule sio wa kuwekwa ule wafatu kama tunatuona sasa watutokea nini kwa sababu gani? Tunataka tutumie tupate pesa. Wewe ulikuwa umeuweka, hautaki hivyo ule mkoba. Ah.
Hizo tamaa zako kaka zitakuponza, zitakuponza na zitakupeleka mahali pabaya.
Sio tamaa dada, ule mkoba mimi nachukua.
Mimi sasa hivi acha nikupe habari sasa hivi. Mimi nakukataza mkoba, achana nao. Na sasa hivi nishapigiwa simu. Sisi mimi kila siku nitakuwa hapa nikikuhangaikia mara kwa ustadhi, mara kwa nani kwa nani. Mimi sasa nishapigiwa simu na bwanangu. Nenda zangu kwangu huko nyumbani kalime mahindi.
Najua tuendi kwa mume wala kwa nini. Ramadhani ino tosha ni ule mkoba nitauchukua.
Na kupiani
Twende zetu ule mkoba lazima mimi nichukue.
twende, lakini kwa habari sana.
Wewe kama
Waona mambo na kafara kanitembeza mimi kila wakati, mikoba mikoba mikoba. Tuacha nini kutoka kafara wewe?
kaka pia usiwe na wasiwasi kaka.
Sitaki niambie mambo mengine, tuna mambo na wewe nani wewe? Mkoba, mkoba,
Mkoba.
La haula wala quwwata.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa, bahluleka abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye.
Juu Simba, juu Makata. Sikia maneno yangu nazungumza. Mimi leo nakucheki uma live. Ukisikiza huu mkoba utaenda kwa nani? Umesikia? Haya, aronyika. Nyamkulu. Kuzimu. Aihamwedze ivarero. Mniwasikize mnani? Maana tauelewa. Ni mkoba wa bongwe ama tunaria ria. Haya. Nzoni, nzoni. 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 Huyu mkoba kwa nani?
Mkoba umegeuka.
Umegeuka wabongwe? Ndio.
Hapana, mkoba wa kike.
Wa nani? Wa kike?
Ndiyo. Ukiwa unahitaji umkabidhi mkoba Bongwe, basi anahitajika kutoa kafara.
Kafara gani?
Kafara la miguu miwili.
Kuku. Kuku? Wanakijiji kuku?
Hapana, sio kuku, ni mtu,
Nini? Mtu gani? Najua sio mimi, najua sio mimi.
Pia si mimi najua.
Ni mtu mke na mume.
ni mke.
Mtu mke. Hauna mtu mke.
Sina madogo.
Una mtu mke vipi?
Sina.
Tutafanyia kazi.
Sawa.
Umemuona bwana?
Nimemuona ba mdogo.
Umemuona? Tafuta mtu mke. Wote kamkoa tafuta mtu mke.
Nitampata wapi ba mdogo mimi?
Ah, tafuta mke mtu mke, umesikia? Yuko wapi Fabi?
Alikimbia huko ndani huko.
Hii janga la wetu wote.
Hapana.
Huyu sasa. Huyu aje na wote tunazi shughuli.
Nini? Njoo huyu hapa ba mdogo.
Sasa wewe mwanangu, si ndio mimi babako.
Ndio.
Mama, tuache kidogo tuzungumze ya family haya. Bongo. Umesikia?
Kuna nini kwani? Mbona sielewi?
Nisikize sasa kwa makini. Hapa tumekuta ruhani. Ongea naye kabisa. Ruhani.
Mwataka mnishirikishe tena mambo ya maruani tena?
Unajua wewe ndugu.
Mimi si niliyakataa mambo tangu kitambo.
Hebu sikiza kiasi. Ba mdogo, hebu endelea kumuelezea.
Sasa wale ruhani bwana tumuita. Na akasema mkoba uko kwetu, eh? Lakini kuna tatizo kidogo.
Matatizo gani tena?
Itabidi tutoe kafara.
Kutoka kafara?
Ndio.
Usinishirikishe kwenye hilo mimi ba mdogo tafadhali.
Wewe huu mkoba unajua ni muhimu wewe.
Mimi sitaki kumwaga damu kwa mambo ya kipuzi haya.
Kize basi. Sasa bwana, nataka na kafara la miguu miwili.
Miguu milisi mkachukue makuku kwa mabata yanajazana.
Hataki kuku.
Wataka nini? Bata,
Akakataa.
kanga.
Wote ankataa hao ndege.
Akakataa. Yeye wataka. Usinielewa vibaya lakini. Wataka mtu.
Mtu atake mtu, mwataka munitie mimi tena kwenye mambo ya kujitoa moyo.
Si wewe, si wewe. Mtu mwenyewe ataka mtu mke, si ndio?
Kabisa.
Wewe ni mke wewe, si ni mume. Sasa nisikize bwana. Kwa hiyo sasa bebana hivi hivi, tubebane hivi tunusuru huu mkoba. Wewe na huyu dada huyu mwenye kuja naye.
Sasa
Wasemaje ba mdogo?
Kwani hujasikia nini pale?
naona usichukulie vibaya. Asi
Nini? Mimi ba mdogo nimtole bibi yangu kwa sababu yenu hiyo.
Kwa hivyo huwezi kusaidia.
Mimi siwezi, yani mimi siwezi kabisa.
Unajua ashasahau mema yote tuliyomtendea huyo.
na pale kukwambia usimwekee paja huyu, usimwekee paja. Oh, na mwenzako, na mwenzako. Unaona sasa?
Fikiria, sikujua mdogo, lakini mimi ningejua asinge
Wakufikisha leo.
Yaani mimi yule siwezi wapa, siwezi. Mwanzo nilimtoa wapi yule?
Sijui.
Sasa hiyo ni siri yangu mimi na yeye. Lakini hapa nakuisha kitoki hapa, mimi nitaondoka.
Wewe kusha kabisa kwa yule. Wewe kati ya mpenzi na sisi mwenyewe, si ndio?
Muhimu yeye.
baadaye.
Wewe utakuwa juu yako, mimi nakwambia.
Haina shida bora kula juu.
Na tutatoa kafara, unasemaje?
Kwani utamtoa?
Tutatoa kafara yule. Tutamtoa, mimi nakwambia.
Mwaeza mizimu ya kwao.
Kwenda zako. Ondoka hapa. Ondoka.
Naenda tena.
Mimi si nilikwambia mimi toka kitambo, mimi
Mimi sikujua, lakini haija haribika neno. Tafuta namna. Tamtoa yule yule.
yule yule lazima tumtoe.
Ama kama una mpango utaniambia.
Alafu baba mdogo, acha nikwambie kitu.
Aha.
Mimi si nilikwambia ile juzi nitaka nikuletee
Mgeni.
mgeni.
Hapa atmosphere ishaharibika, lakini sawa mlete.
Kwa hivyo sasa hivi mimi nitakuletea baba mdogo tu muone.
Mlete aje nyumbani.
Asa basi.
Mlete labda pia sawa, lakini mlete. Yaani watu wapuzi sana. Mimi nimeita ruhani vizuri. Mkoba bado kidogo upotee, kumbe kutuona msichana wa ovyo yule kumpeana hapo na bwaga ligi. Lakini siwezi kubali hii kitu hivi ipotee hivi. Siwezi kubali kabisa. Siwezi.
Habari baba mdogo.
Nzuri. Karibuni.
Toke tu huku baby. Baba mdogo, kama mimi nilivyokuambia nitakuletea mgeni. Mgeni mwewe basi ni huyu. Kama nilivyokueleza, mwenzako bana kama ni
Mchumba yupoje mchumba?
mchumba.
Aisha. Karibu Aisha. Mimi ndio babake mdogo tu. Bongo. Na Bongo ni mtu wangu sana. Tunaelewana sana. Kwa hiyo kama ukisikia na baba mdogo, baba mdogo, baba mdogo, mimi najisikia uko nyumbani. Hapo tunajua pishi pia hatuna sisi.
Basi baba mdogo anajua kupika huyu.
Au si msifia katika mashendea.
Mimi nakwambia si chakula vyake vingi.
Na haya, karibu mama. Takupikia chai leo mama, futari ya nini?
Chochote unachokitaka sasa mimi eh.
Ah?
Ha.
Yaani uko sawa?
Chote mimi. Niko sawa.
Sawa, karibu. Basi maisha kwa nakuja kidogo. Sawa.
Hata ndio.
Karibu mama. Huyo huyo. Huyo. Bongwe, fanya haraka. Shaonyesha si ndio? Sio kafari. Sasa mimi ulipomleta kwanza nikarejea. Kwa nini kushindana sana na yule mpuzi? Na wewe.